Well, moving on, the 1st of December is synonymous with marking World AIDS Day. Now, Kenya joined the world in commemorating World AIDS Day, with Turkana County recording the highest number of HIV and AIDS infections. Men are reportedly more affected than women. Speaking during the celebrations in Lodwar, Turkana County, HIV coordinator Joseph Simiyu revealed that out of 287 reported AIDS cases, 166 are men, while 121 are women. Simiyu also noted that 265 people, primarily aged 15 to 40 years, succumbed to AIDS-related complications. He attributed the high mortality to poor adherence to medication and inconsistent use of protective measures.
Tunafunza juu ya vijana, tuangalie jinsi tunaweza kusaidia mtoto kijana katika hii Turkana ama katika Kenya mzima.
Mtoto mvulana ameachwa nyuma katika kila kitu, ndiposa dunia nzima ikaona ya kuwa ni lazima tuangazie maneno ya jinsia hasa ya mtoto mwanamume.
Jikinge vile tunakuambia, tumia condom, kuwa na mpenzi mmoja, abstain. Hiyo mambo vile tunasema, avoid those drugs, kwa sababu watu wengine wakati umekunywa pombe umelewa, inabidi unajiindulge into sexual activities without protection.
Mwaka uliopita tulikuwa na 265 deaths, na kati ya 265 deaths, we had around 166 walitoka kwa wanaume, which accounts to almost 65%. Jambo hilo limetupea wasiwasi kwa sababu wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake.
Now, as the world observes World AIDS Day under the theme promoting the health and well-being of men and boys, Makueni County has reported alarming HIV and AIDS-related statistics. In 2024, the county recorded 179 new infections and 119 deaths, with 24,000 people currently undergoing treatment. According to the National Syndemic Diseases Control Council, youth aged 15 to 24 years contribute to 38% of the new annual infections. Sub-counties including Kibwezi West, Kibwezi East, Kilome and Makueni are leading in new HIV prevalence cases.
Katika kaunti yetu ya Makueni kuna wale watu ambao tunaona wanaweza kuwa na HIV infection, na hiyo namba iko estimated kukua 19,000, lakini sababu huwa tunatibu watu wengine kutoka nje ya Makueni, wale watu tunatibu kwa sasa ni 24,000. Ile theme tuko nayo ni kuboresha afya kwa wanaume na vijana. We are concentrating on the health of men and boys, na hawa tumeona wanachangia approximately 27% of all the new infections zenye tunapata katika kaunti yetu.
New HIV infections, we cannot reduce them if we don't focus on the key population. And when you look at this county, we have our highways. So we ought to focus on providing services to the people who inject with drugs, to the great men and the women. We call them the female sex workers and the men who are having sex with men, so that at least we are able to reduce the new HIV infections.
Well, from health